Ayuha almushahiduna alkiram, assayiduna wassayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mpaka sasa ameturuzuku neema ya Uislamu na tunamwomba atufishe na imani hii. Lakini pia namshukuru tena kwa sababu ametujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, mtume ambaye ni dhahabu, lakini wengine hawamtaki hata kumsikia. Tunamwomba Allah awape hidayah na wao ili kusudi wapate kuongoka. Ama leo Uislamu wetu haujaacha kitu, na leo moja kwa moja tuizungumzie afya ya baba. Fi asrina hadha, katika masiku yetu haya, siku hizi kumetokea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Masababu, sababu ni nini na dalili zake ni zipi? Kwanza tutambue kwamba wataalamu wa afya wanasema katika research iliyofanyika hivi sasa, tatizo la upungufu wa kiume kwanza ni tatizo la dunia nzima, sio matatizo ya huku huku kwetu nchi za Afrika au Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Hili tatizo ukienda Malaysia utalikuta, tatizo hili ukienda Marekani utalikuta, na hata mji wa Maka mtukufu utalikuta. Masri lipo tatizo hili, na sisi ni mashuhuda ambao tunazo dawa za asili nchi zote hizo watu wanaugua matatizo haya. Ni janga na kila siku linakuja kasi. Mpaka hivi sasa wanasema tatizo hili katika dunia limefikia 70%, 70%. Lakini pia wanasema ukiwakuta wanaume 10 wamesimama sehemu moja, wanaume 10 wamesimama sehemu moja, basi tambua wanaume 7 wote wana matatizo ya nguvu za kiume. Sasa sijui sisi tuliokuwepo hapa tuko wangapi, lakini kila ukikuta watu 10 watatu wamepona. Hii research ina ukweli ndani yake. Sasa ni vyakula au ni kitu gani? Dalili za upungufu wa nguvu za kiume, dalili ya kwanza kabisa ni mtu kufanya tendo la ndoa, lakini anatekeleza kama wajibu na haki ya mtu, lakini hana raha katika nafsi yake. Wako watu wanafanya jambo hili lakini hawana raha. Sifurahii mimi tendo hili, lakini alhamdulillah naweza kulifanya. Basi hiyo ujue ni ishara tu hamra, ujue taa nyekundu imekuwakia. Ninavyosema kipengele hichi, unafanya tu tena kwa uhodari, lakini huhisi ladha. Na wakati afya ili iwe sawa, Sheikh Ali Chande anatuambia kiungo cha baba kikisimama huwa yankusu aqluhu, akili yake inakuwa ruzi, inapungua. Na baba mwenye afya mzuri itakiwa hili tendo kwa siku aliwaze mara 7, kima cha chini mara 5. Tofauti na mwanamke, mwanamke analiwaza tendo hili kwa mwezi mara 3, amejitahidi mara 5, different kubwa. Na baba aliokuwa na uwezo mzuri itakiwa ahitaji tendo, yani mwanaume anataka tendo la ndoa mara kwa mara. Allah anasema hivi jalla jalalu, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu mashamba yenu, taimu yoyote ingia shambani kwako. Kwamba mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Kama anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, hivyo yule mwanaume ambaye anayefanya tendo la ndoa kwa wiki mara moja, huyu mgonjwa. Anayefanya kwa wiki mara mbili, mgonjwa.
Anayefanya kwa wiki mara tatu mgonjwa, anayefanya kwa wiki mara tano mgonjwa, kwa sababu kima cha chini itakiwa kwa siku mara tatu, mara nne mpaka mara tano ya uwiano. Nafikiri mnaniangalia namna hii, mimi siongei na wewe, naongea na mpicha maradhi kifo huua. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tendo hili kusafisha damu, kuleta utulivu na tendo la ibada. Mmoja kati ya shekhe wangu amenisimulia sosi hata maneno mashekhe tunashika, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kuoga josho moja kwa keze tisa, josho moja kwa keze tisa. Hiyo cha mtoto. Nabii Allahi Suleiman ibn Daud alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam kana lahu alf imra. Nabii Allah Suleiman alikuwa na wanawake 1000, na katika hadithi za hikayati zinasema siku hizo alisema fi hadha al-layl, akasahau kusema inshallah, fi hadha al-layl, usiku wa leo nitamfanyia tajawul, nitamfanyia duru, nitatembelea wake zangu 70 wote kwa usiku mmoja, ili wote washike mimba siku moja, halafu wajifungue siku moja, ili nipate farisan, nipate jeshi na kundi la kwenda sabilillah, wote wanangu waende wakapigane jihadi, wafe wote siku niyo nimezika mashahidi 70. Na usiku huo kibarua hicho kikapita. Hebu twende kidogo kidogo, maana nasema ili tatizo sasa hivi 70%. So wewe unaye mke mmoja, miezi 6 imepita, miezi 3 imepita, na ukiulizwa unajifanya uko very busy sana, kazi baby, kazi wapi? Uko hoi Tanga. Lakini kwa bahati mbaya hawakushika mimba ila mmoja tu, na huyo alioshika mimba alizaa mtoto nusu, kwa sababu alisahau kitu muhimu sana kusema inshallah. Mama, kwa hiyo problem ya mwanzo ndio hiyo. Mwanaume anawaza mara kwa mara, na mwanaume ana kitu kinaitwa fiber au kitaalamu kinaitwa testosterone. Testosterone ni kitu ambacho kinachochea hisia kwa mwanaume. Tena mwanaume ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Kwa hiyo anaweza akawa mwanaume msibani akawaza tendo adhimu la ndoa, na wanawake waache kutunyanyasa. Yaani mwanamke wa Kiislamu ana staili 110 kwa ajili ya kumtengea mume wake. Ala rasihi, ya mwanzo katika staili wanasema mumewe kwanza huenjoy tendo adhimu kwa kuona. So mwanamke ana alat, ana alama fulani fulani ambazo zinatupa sisi vitamins zinazoingia katika brain yetu. Lakini staili ya pili kwamba kila anayeolewa afundwe kwao, aambiwe huyu unayeenda kuoana naye, tambua anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, tekraran wa mikrara. Yale maneno ya kunyanyasana si mazuri na inauma, inauma kweli. Wewe unanisoma kama gazeti, huwazi kazi, wewe unawaza hii tu. Haya ndio maumbile yake. Wewe unajua mwanadamu aliumbwa na udongo, kiungo cha mwanzo kuumbwa haya ni hiyo nafsi. Sasa unaona mchezo? Hakuna mchezo. Kwa hiyo mara kwa mara, na hii ndio sifa ya mwanaume. Na mwanaume akiwa dhaifu katika hili anapagawa sana. Allah azirejeshe afya zetu zisiondoke. Ng'ombe hazeeki maili, wala mwanaume hata umri uende sana atakiwa awe fiti vile vile. Kwa hiyo athari ya mwanzo kabisa, changamoto ya tendo la ndoa, wataalamu wanasema shida yake inaanzia kuanzia miaka 37 mpaka umri wa miaka 41. Ukishaanza kuingia miezi hiyo au miaka hiyo, falamma balagha ashuddahu wastawa, miaka ya kina Nabii Musa hiyo 38, changamoto inaanza sasa. Huoni ni majanga haya. Changamoto ya leo inaanza miaka 25 habibi.
Kuna watoto hawajaoa atafuta nguvu za kiume, hichi kiama hichi, baraka zishaondoka tayari. Umri huo ndo inaanza changamoto. Miongoni mwa dalili zake tumesema ya mwanzo ni wewe kufanya lile jambo kuto kuhisi ladha yoyote, hiyo ya kwanza. Dalili ya pili, fungua madirisha. Dalili ya pili ni kufanya lile jambo ukatumia muda mrefu sana bila kufika safari yako mapema. Lile jambo ukilifanya unatumia masaa mengi lakini hufiki, ukachelewa sana au otherwise usifike kabisa. Mwingine anaona kwamba yuko mahiri, hapana, hilo ni tatizo pia, hilo ni tatizo pia. Japokuwa kuna wababa wawili, kuna yule baba anakwenda muda mchache anafika, afu ana uwezo wa kurudia tena safari yake akaenda hata mara mbili, hiyo kikawaida ni sawa eh? Lakini pia kuna yule ambaye safari yake ni moja, lakini inakawia muda mrefu, akitaka kusafiri tena anachukua muda. Wote hawa hakuna mwenye tatizo, hiyo yote ni sawa. Tatizo safari hiyo hata ufiki, na saa nyingine ukifika unatoka moshi. Ukifika mpaka ubebe fikra mashariki magharibi, hiyo ni habari ya hali ya juu sana. Dalili ya pili kwamba hiyo uko na athari hii ni ile unakwenda lakini haraka mno, safari hii hujafika vizuri, wewe unashuka barabarani. Nafikiri mshanielewa, hiyo ni kinaya hiyo, hilo ni tatizo. Tatizo jingine ni nafsi kuwa ndogo na kunywea na kufifia. Inna Allaha la yastahi anil haq. Mambo ya haki jamani huwa yanazungumzwa. Haya mambo ya sungusungu haya, unajua sungusungu yalianza kipindi cha Mtume Muhammad. Amir al-Mu'minin Omar alikuwa na kikosi chake cha sungusungu. Wakati anatoka mtaani usiku, akasikia kwenye nyumba usiku wa manane bibi anapiga kelele. Sheikh Abdurrahman katusomesha katika Hayati Sahaba au Hikayati Sahaba au Suwar min Hayati Tabi Sahabia. Tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu. Ikaenda mbele akasema walaula hidharu llahi la shay'an mithluhu la zu'ziya hadha as-sarir min jawanibu. Anacheka, soma neno makali haya. Anapita huko anamsikia bibi mzee anasema, usiku mbona umekuwa mrefu sana na hata simpati mtu wa kucheza naye. Wallahi ingekuwa siku muogopa Mungu leo, ama hichi kitanda kingeeleza habari. Mwanamke huyo Amir al-Mu'minin Umar akasema, subhanallah, malak, una nini we mama unasema maneno kama haya? Utafuta bwana namna hiyo, maana yake ndio hivyo. Arati sua, utaka ufanye mabaya. Yule mama asema, maadha Allah, najikinga kwa Allah, aghrabtu zauji, nimemtamani, nimemkumbuka, nimemmisi baba watoto, mundhu ashuhurin. Hapa ashuhurin ni jamu, yani mwaka mzima. Wewe umempeleka fi sabilillahi, sabilillahi gani hizo mwaka mzima? Mimi nimemmisi, lakini sitaki kufanya machafu. Na hapa Umar alikuwa mwadilifu, angekuwa mwingine mimi na wewe na yule, mimi niko siko mbali kusaidiana majukumu. Akaambia basi fa amliki alaiki nafsaki, pe hidayati ya sauti. Umeona? Basi zuia nafsi yako, nitamrejesha. Kifupi akarudisha, akamtumia arudi, lakini wakati ule alienda kwa Sayyida Hafsata bintiha, alienda kwa Sayyida Hafsa, na huyu ni mkewe Mtume Muhammad, ni binti wa Umar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika pale akamwambia, mwanangu, nina maswali nataka unipe fatwa. Kam tashtaku almar'ati ma'a zawjaha, mwanamke anaweza akawa mbali kiasi gani na mume bila kuingiliwa? Baba anamuuliza binti kule kwenye waulama sira wakaandika, asema fakhafadhat rasaha wastahiyat, Akainamisha shingo yake chini, akaona aibu sana. Na Umar akamwambia, kweli mimi nakuzaa, lakini inna Allaha la yastahi anil haq, mambo ya usawa Mungu hayaoni haya, nieleze. Na ndio maana unaona Qur'ani yetu imezungumza mpaka hedhi ya mwanamke, yasalunaka anil mahidh, imezungumza mpaka uzazi, imezungumza mambo ya baba na mama, na zaidi ya hivyo, na watu wakimtaka fatwa Mtume Muhammad Mtu mmoja anakuja mbele ya Rasulullah, hithu, mimi nina damu ya hedhi, tena haidhatun kathira, damu yangu ya hedhi nyingi, ya lalasaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Angalia ya Rasulullah, sasa hii damu yangu ya hedhi ikishakwisha nipe fatwa. Angalia mwanamke akamfesi Mtume uso, ikishaisha damu yangu ya hedhi eshafal, nipe sunna, nifanye nini? Mtume akamwambia fakhudhi ridain, chukua kitambaa alafu weka ajmala latur, umeshafahamu vizuri, alafu kitie manukato mazuri, alafu kishatia mafuta uzuri kile kitambaa, ayaweka kule. Mwanamke hajakinai, ambia ya Rasulullah, nikishachukua mafuta mazuri kwenye kitambaa au nikishachukua miski sasa niweke kule kule wapi? Angalia Mtume anaona haya, ambia kule kule damu ilikotoka weka kule. Kule niweke weke vipi ya Rasulullah? Niweke kaifia, ni mkono wa kuume ni wa kushoto? Sasa Mtume ashaddu nnasu alhaya min alkhadrai fi hijriha, Mtume alikuwa na aibu sana. Na ukisikia maana ya haya, sio kwamba umepita mbele ya maiki kama hivi ndo mnanisikia Waislamu, sio hivyo. Haya sio hiyo. Haya usipatikane ustazi mzima na mambo ya kashfa, ya ustazi kabaka, kaiba, kafanya, ndo maana hiyo. Katika society usichafue status yako, lakini kwenye haki pasuka, zungumza, kuwa mahiri. Mtume alikuwa akizungumza utafikiri anaongea na makomando. Ishtaddat ghadabuhu wa ala sautihi hamarat wajhuhu, apaza sauti anazungumza, na alikuwa akizungumza mpaka mmoja anasema alituwaidhi siku hiyo, wajilat minha alqulub wa dharafat minha, mpaka tunalia. Mtume alikuwa analiza watu zile nasiha zake. Ndio utamkuta kama yupo Saida Aisha anamkamata yule bibi mkono, anaambia shoga, njoo hapa, njoo nikwambie. Wanasema miongoni mwa sababu za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuoa wake wengi ni hii, kufikisha taalimu kwa kina mama. Anayesema tu Mtume muhibbul hariri ni kupenda wanawake, huyo anaitwa jahilun jahulun majhulun wa mijhal wa jahil. So zile ala zote za jihala zimemjaa tele. Kwa hiyo Saida Aisha al-Alima al-Faqiha as-Siddiqa bintu Siddiq anaanza kumwelezea mtu fatwa, kisha anaondoka zake. Omar akaambiwa na binti yake, faasharat biyadiha, akampa ishara kwa mkono wake, arbaata ashhurin, sawa eh? Arbaata ashhurin, si ndio hivyo eh? Anakaa muda gani? Thalathata ashhurin. Angalia fatwa zilipokuja, asema hivi, mwanamke ili akae mbali na mume wake, sikiliza maneno haya, anaweza kukaa mwezi mmoja, lakini ule mwezi mmoja, toa sauti Shefadhili, ule mwezi mmoja atakaokaa yule mwanamke, ushafahamu vizuri, ule mwezi mmoja inaanza kudhoofika subira yake. Yani mkeo ukimwacha mwezi mzima bila kumfanyia hilo tendo, unaanza kuidhoofisha na kuitafuna subira yake. Wa illa shahrain, akikaa miezi miwili bila kupatikana na jambo ile, ile subira yake inaanza kuintikalia, inataka kuhama. Wa illa thalathatu ashhurin, akianza kukaa miezi mitatu bila kupata jambo hilo, afya yake inaanza kudhoofika, mgongo unaanza kumuuma, kiuno kinaanza kumuuma, lakini anga hasira zinakuwa nyingi na kichwa kinamuuma. Wa illa fa arba'ata ashhurin, akikaa miezi minne bila kutumika, subira yake imedhoofika. Baada ya hapo Hakuna zaidi. Ndio maana hakuna eda zaidi ya miezi 4. Ukivuka hapo bila hakukaribiwa na ahli yake, lolote linaweza likatokea. Miongoni mwa yatakayotokea katika afya ya mwanamke bila kupata tendo hili la ndoa ni maradhi ya kucheka hovyo. Anacheka kwa sauti na ile cheko lake akimhemea mwanamke mwenzie naye anacheka, unakuta mji mzima wanawake wote vicheko tu, wanawake wote vicheko tu. Wanawake wanapata athari kuliko mimi na wewe. Nilisikia kuna shule moja Mbeya huko, shule nzima walicheka, sijui dawa gani waliwafanyia, wallahu aalam, lakini shule nzima. Wewe si unaona kwa mnyama kama ng'ombe, kwa wale ambao tumebahatika kufuga sheslimu wale, unamkuta ng'ombe akihitaji tunaita nini, kamba eti basi usiku mzima amlali mu mu, ni ng'ombe mwanamke, lakini akiwaona wanawake wenzie anawapanda. Ile ni ishara na ni kipindi kwa mnyama anavyotoka period. Hata wanyama wanaingia katika duty, kwa sababu mwanamke akitoka katika period, zile siku 10 za mwanzo ni siku za kushika ujauzito, kwa hiyo yai linahitaji kurutubishwa. Sasa kwa sababu mnyama hana akili anajidhihirisha, lakini binadamu yanamkuta mengi, kifua kinajaa, mara nyingine anakuwa dhaifu. Wallahi akinijia yoyote mimi niko tayari. Wengi anaweza akashikwa na chango kama anakufa sasa hivi, lakini ni mshipa wa matamanio. Kwa hiyo lazima baba awe sawa sawa. Sasa baba akiwa na problems zake ni kama ifuatavyo: kwenda haraka, lakini si haraka, maumbile kuwa madogo, kunywea kabisa. Haya yote ni matatizo haya. Haya yote ni matatizo. Na wakati baba akisafiri safari hiyo inatakiwa kwa utaalamu zaidi. Basi akisafiri safari yake mara moja, mama ana uwezo wa kusafiri safari mara 5 au mara 6 kwa safari ya baba ya mara moja. Na watu wengi husafiri haraka. Unajua maji yakiwa kwenye kisima, maji yakiwa kwenye kisima lazima uingize kamba ndefu uyatoe. Mwanaume maumbile yake, maji yake ya uzazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema abyadhun wa mughalladhatun, mal farqu baina al-maniyi dhakari wal untha. Maji ya uzazi ya baba ni meupe na ni mazito, na wote ni mashahidi, na yanakaa mgongoni kwake. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafiqi yakhruju min baini sulbi, alafu wataraib. Ama maji ya uzazi ya mwanamke asfaran wa khafifa, ni ya njano na mmepesi na yanakaa pa karibu na moyo wake. Sasa haya kuyashusha ni mbali, lazima ipatikane distance. Walikulli shay'in muqaddimatun, lazima preface ipatikane, lazima utangulizi upatikane, lazima mukaddima. Badi arruquba, mmoja wenu asimwendee mwenziwe akawa kama vile anapanda kipando, lazima mulaaba. Lakini si hivi tu, pia ulama wanasema pia tendo la ndoa, kwa sababu ni jambo adhim, likiendewa lipatikane na nishat. Kwanza kinachohitajika ni ikhlas. Miongoni mwa ikhlasi yake na istikhlasi yake, huruhusiwi kwenda katika ibada ile ukiwa na stress zako. Umetoka kudaiwa kodi, sasa unaenda na kisirani chako. Hapana, ukienda pale kwanza tulia, alafu baada ya pale muombe Mwenyezi Mungu dhidi ya sheitani, sema hivi: Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Lakini mbali ya hivyo, man arada, yule atakayetaka kumwendea mke wake, wa arada an yauda, na akataka kuripiti tena, faliyatawadha bainahuma alwudhu, atawadhe tena, kwa sababu kutawadha kunaleta nishat, kunaleta appetite. Yote haya Mtume katuelekeza. Okay, achana na hayo sasa. Baba, kinachokufelisha wewe katika maneno yangu ambayo nataka niyafanye mafupi sana, miongoni mwa vitu vinavyotusababisha tufikie kutokuwa wa baba wa sawasawa, la mwanzo linaloua nguvu za kiume ni kupuuzia usingizi. Idh yughashikumun nuas. Usingizi kwa Kiarabu, Sheikh Abdullah Sheikh Abdurrahman atuambia una majina mengi. Raqada ni usingizi, naum ni usingizi, sinatun ni usingizi, lakini kuna bidayatun naum, kuna naumun tawil, hata nuasun ni usingizi, lakini nuasun ni usingizi wa wastani, wastani. Sasa iz yughashikum nuas, watu wa Badri Mwenyezi Mungu aliwapiga usingizi katikati ya vita.
Kwa nini walilala? Kwa sababu mtu akilala hata dakika 5 akiamka anakuwa attentive, anakuwa kidogo mchangamfu. Sasa wewe huna, ndio maana Mtume sasa alikuwa anachukia mazungumzo baada ya Aisha, watu wakalale. Na mwanaume itakiwa alale kima cha chini masaa 9. Mambo yamekuwa mengi, basi masaa 7. Hakuna sababu za msingi kila siku unalala saa 7. Usingizi ni afya, usingizi ni tiba. Kwa hiyo cha mwanzo kinachotusababisha sisi kukosa sala ya alfajiri kwa jamaa na kupoteza uwezo katika miili yetu, usingizi. Na mtu ambaye anakawia kulala huwa anaamsha ulcers, madonda ya tumbo. Hakuna sababu ya msingi kwa nini unakaa hivi hivi tu. Uislamu umeweka mpaka usingizi wa kailula wa mchana. Kulala ni muhimu sana. Uislamu umefundisha mpaka dua za kulala, kwa sababu kulala ni jambo muhimu. Ndio maana watu Ashabul Kahfi Allah aliwalaza muda mrefu. Sayyidina Uzair au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushia, alilala karne nzima. Kulala ni jambo la lazima sana. Kwa hiyo ukiwa una tabia editing zako hizi za video mpaka kila siku saa 9 za usiku, unaona unakomaa, usitulaumu. Usitalaumu. Kwa hiyo jambo la kwanza linalosababisha problem hilo hapo lishike. La pili, kufanya kazi bila kurelax. Unaendesha mtorori usiku kucha, mchana kutwa unabeba mizigo, usiku kwa sababu unatafuta tonge tu. Pia lazima mwili inatakiwa kwa siku mtu afanye kazi, yani kwa siku nzima igawe sehemu kuu tatu, masaa 8 ayagawe mara tatu, lakini 8 mara 3 ni 24, si ndio hivyo eh? Masaa 8 tu itakiwa mtu afanye kazi. Masaa 8 yaliyobakia atembelee ndugu na jamaa. Masaa 8 yaliyobakia ya mwisho akalale, akapumzike. Jambo la tatu linalosababisha tufeli sisi, wajaalna min almai kulla shay'in hayy la hayata biduni ma. Uchache wa kunywa maji kwa siku itakiwa ziondoke lita 5. Utamkuta kuna mtu tokea asubuhi, na si ajabu hapa hajanywa hata kikombe cha maji. Bwana, si ndio hivyo? Shekhe, mbona unywe maji? Kwani mmekunywa supu leo?
Tumbo hamna kitu naona.
Wallahi tena unamkuta baba anye hamuogopi mtu kama atakunywa maji, anakunywa maji barafu yale, moyo wenyewe haupigi sawa sawa, unakutana na maji baridi. Hii ni hatari sana. Maji ni afya muhimu sana. Baba, kama unataka uwe vizuri, kunywa maji. Hata dokta ukiwa na malaria, kunywa maji. Unaweza ukaondosha homa zingine, urinary system, uchafu wa mkojo, ma UTI, kunywa sana maji. Kunywa maji. Na ili unywe maji, fanya mazoezi kidogo. Sio mpaka ule vyakula vya kukifu. Ila tatu. Jambo la nne linaopoteza uwezo wa kina baba, halawa, hilwa, vitu vitamu vitamu. Ukimwangalia mfukoni kajaza machokoleti. Akipita pahala wenzio wanywa kahawa, yeye ataka kashata. Nipe hilwa, nipe vitu vitamu vitamu. Kwa mwanaume vinampoteza kabisa. Sio vyakula vyako baba. Vitu vitamu vitamu vinapoteza mtu pia uwezo wake wa kufanya tendo adhim, tendo la ndoa. Hilo la nne. La tano linalosababisha kupoteza, kuzembea kutenda ibada. Asotenda ibada huingiwa na majini mahaba, na majini mahaba ndio kabisa yanakutoa katika reli. Na jingine linalofuatia kupoteza nguvu za kiume, kutokuhifadhi macho. Kila mwenye kutizama wanawake na nguvu humuondoka kwa haraka sana. Na chingine kinachopoteza, kukithirisha uzinifu kunaondosha thamani ya wanawake akilini. Tamamu eh? Sasa ili uwe na nguvu, kula vitu freshi. Ili uwe na nguvu, vyakula ni tiba. Si kila chakula eti umekula ugali wako wa nguvu kwamba nitakuwa madhubuti. Kuna vyakula vyake. Cha mwanzo maji. Sawa eh? Cha pili batikhun, Watermelon, tikiti maji, hasa zile mbegu zake. Yaani lile tunda katika kupita pita kwako usilikose lile, kula sana tikiti maji, tena zile mbegu kula. Shajaratan yaqatin alotoshewa Sayyidina Yunus, wengine anasema alikuwa mtikiti maji ule. Ni tunda ambalo faida zake likiwa changa unakula na hata likiwa komavu unakula. Kitu cha pili au kitu cha tatu, parachichi, avocado. Parachichi ni tunda muhimu sana kwa baba. Kitu cha nne, ndizi mbivu ina vitamini B complex. Usiache kula ndizi. Kitu cha tano, matunda ya makomamanga. Pata lililoiva vizuri, pasua, hili lina habari kubwa sana. Kitu cha sita, asali. Asali. Kitu cha saba, mchuzi wa pweza ambao hujauzimua na ndimu ukaua vitamini zake. Vitu hivyo tumia. Lakini kama ushaua sistimu, itabidi utengenezwe sasa. Ili utengenezwe, itakiwa upate dawa yenye mchanganyiko wa miti au wa vitu 13. Kitu cha kwanza kabisa, dawa itengenezwe na asali, kwa sababu asali ni mama wa dawa zote duniani, na ukisema asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 1 duniani. Asali inaongeza damu, asali inatibu ugumba, asali inaondosha kiungulia. Kuna dawa inaitwa hivi, ukifungua vitabu vya hijama vya Wamasri, hijama kuna maradhi wameita dhu'ful jinsiya lirijal. Nilipofungua vitabu vya cupping nikaona, nikapata logo ya hii dawa. Hii dawa inaitwa dhu'ful jinsiya lirijal. Hii imechanganywa vitu 13, balaa kweli kweli. Cha mwanzo asali, cha pili habat sauda. Mabwana, habat soda ukiipata ile ya Somalia ya mafuta, mwenye tatizo la upara unaota nywele, itafuteni habat soda ya Somalia. Alafu ukiipata ile ya mafuta, yani una tatizo kubwa la moyo mpaka kesho itakiwa upelekwe India, hiyo habari hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asimie anasema habat sauda shifa likulli da. Habat soda ni tiba ya magonjwa yote kasoro uzee na kifo. Wataalamu wa kidunia wanasema hii black seed habat soda inatibu maradhi 70, lakini Uislamu unasema sio 70, maradhi yote. Na kwa sisi wachanganya dawa, habat soda ndio resistance, habat soda ndo ina balance, ndo pozo la baadhi ya dawa mpaka zilingane. Hasa maradhi baridi ndo maradhi yake, maradhi baridi. Kwa hiyo habat soda humu imo, lakini habat soda inaongeza sana CD4. Hata mtu mwenye HIV, mwenye upungufu wa kinga mwilini, atumie habat soda pamoja na asali, zinapanda. Na we baba ulokuwa mchache wa spams na power, habat soda ikikutana na asali itakuamsha. Hii ni dawa ya pili iliyowekwa humu. Dawa ya tatu ni dawa ya Kiarabu inaitwa khulinjani. Hii dawa hii ukienda kununua dukani, kwanza yule muuza duka anayejua, naomba khulinjani, kwanza anakuangalia hivi na kuangalia tu. Wanaita dawa ya spidi khulinjani. Shika babangu, mbona unalala tena? Utaibiwa ukilala. Khulinjani inatibu chest, kifua. Inatibu nini? Kifua. Tumefahamiana vizuri eh? Kifua kikiwa na udhaifu ni tatizo, japo mwanamke yeye ndo mwenye nguvu zaidi. Mwenyezi Mungu kila mtu kampa sehemu zake nguvu. Nguvu za mwanamke ziko sehemu mbili, kifuani na mapajani. Allah kawapa hizo nguvu. Ndio maana unaweza ukamkuta mwanamke mwembamba kaolewa na baba mnene, afu mwenyewe bwana hata wewe ndani. Sasa inakuwaje? Lakini ukutaji baba lile linazuiliwa lile mpaka linatoka jasho, linatulia. Si ndio hivyo jamanini? Sheikh Haidar anazijua hizo.
Wenyewe wanasemaga wembamba wa reli.
Wembamba aleli. Unaona sasa?
Treni inapita.
Kabisa. Mwanamke ana uwezo wa kulala usiku akambeba mtoto wake kifuani mpaka asubuhi. Jaribu wewe uone. Mtoto mzito, kifua chote kinawaka moto, sio mambo yako haya.
Aso mambo yako kabisa. Twende ni kwa haraka kwa sababu joto hilo. Kwa hiyo dawa ya tatu ni khulinjani. Dawa ya nne, japo ina formula ya kuchanganya, ukichanganya ovyo ovyo haiji. Na kwa joto hili sijui kama nitakupa formula, lakini nishatoa mara nyingi. Dawa ya nne, zanjabil, alaikum bishifaain alasal wa zanjabil. Jinja, mnaijua matirio ya tangawizi? Kuna tangawizi ya Kenya, kuna tangawizi ya Tanzania. Mmea wa Kenya mzuri. Tangawizi ni dawa ya ajabu, inatibu saratani za aina zote. Kwa hiyo mtu mwenye problem ya prostate cancer, yani tezi dume, hii inamsaidia kwa sababu inatibu kensa zote, kensa ya damu, ya shingo ya kizazi. Alafu tangawizi inaondosha sumu. Alafu tangawizi ndio maana tumeambiwa kisuna hasa nyama tukipika, si tuloenda tashkili tunaipika na tangawizi, si kwa kwenda kundini sabili la, tunajua kupika kweli kweli sana. Mimi mpishi mzuri sana, tulijifunzia huko. Anasema fataqullaha yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu atafungua milango ya ilmu tu. Sasa tangawizi ukiitumia, kwanza ina vitamini B complex, inasababisha uruku, mishipa 180 ya mwanadamu kufanya kazi kwa wakati mmoja. Sensa zote zinafunguka, mwili una sensa. Hapa angalia uso peke yake una muscles 8, na mtu akitabasamu zinafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana kutabasamu ni ibada. Sasa binadamu akiguswa hivi, sensa ikiwa hai, unakuta vipele vya baridi vinamtoka. Sasa ile mishipa mingine imekufa, ndio maana unasikia ganzi miguuni, mishipa imeshakufa, miguu inaniuma. Na mwanaume mwenye ganzi hana nguvu za kiume kabisa. Miguu yote umevaa kanda mbili mpaka inakatika, unaiacha hata hujui, unahisi kama umekanyaga tope chini, mishipa imekufa. Kwa hiyo hisia zimekuondoka. Kwa hiyo tangawizi ndani yake imemeksiwa, imechanganywa ndani yake. Tangawizi ndani yake imechanganywa. Shekhe anakuja kuntunza sijui. Haya, kitu cha tano, mdalasini. Mdalasini kuna wa India na kuna wa TZ. Wa India mzuri sana. Mdalasini miongoni mwa kazi zake inaondosha pain, alam, maumivu ya viungo vyote, kwa sababu kama Mtume sala salam alivyotumathilisha, Waislamu ni kama mwili mmoja, kikiugua kiungo kimoja chingine kinapata habari. Ukiumwa na jicho, moyo hauna utulivu, si ndio hivyo jamani? Ni Ehe, unaumwa na tumbo, kichwa hakipati usingizi. Basi vile vile mdalasini unaondosha maumivu ya kila kiungo, kwa sababu inawezekana utaka kuliendea tendo la ndoa, lakini mgongo unakuuma. Ukigusa tu pale panapouma, aya, msuli umenikaza, ngoja ngoja ngoja, piga hapo kidogo. Umeona maumivu haya? Kwa hiyo unapoteza appetite. Hilo la kwanza. La pili, mdalasini inaondosha acidities, gas, kwa sababu baba ambaye ana gas huwa hapati choo cha sawasawa. Na niseme mtu asopata choo vizuri au anapata choo kigumu, huyu pia si mzuri katika fani ya tendo la ndoa. Siha ni kitu cha kulindwa, alafya. Kama unavyoona umuhimu wa amani, alamni wal afya, basi hivyo hivyo. Mmoja anasema nilikula vyakula vingi, lakini sijawahi kuona chakula chenye ladha kama afya. Afya ikiondoka, kila kitu kibaya. We huoni aibu, una mke mrembo ndani, lakini ndo huna meno tena. Kwa hiyo mdalasini ndani yake umewekwa katika dawa hii. Wanasema ni konk. Hicho kitu cha ngapi? Cha tano, sio cha sita hichi jamani. Haya, tutajua. Twende cha sita. Cha sita, ufuta. Ufuta uko wa Tanzania na uko wa India. Wa India mweupe. Ufuta tiba yake unatibu akili, unaongeza akili. Akili alafu unatengeneza hisia. Akili ikifanya kazi vizuri ndo unaona kila kitu. Maana hapa kuna control box, alafu hapa kuna engine. Hii control imefungiwa sensa nyingi. Unaona jicho langu Mtu akitaka kunipiga hivi ni sensa hii. Shekhe, tuliendesha leo gari lile, ukitaka kugonga zile sensa zile zinapeleka kwenye dashboard. Umeelewa sasa? Yaani kwenye bampa kuna vitu kama macho macho, zile ni sensa. Kwa hiyo ukifika pale, ikishaona ile sensa inarudisha kwenye control box. Ikishapeleka kwenye control box inarudisha kwenye dashboard, kwenye warning kwamba na mimi napata taarifa huwezi kugonga. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu wote ni sensa. Pua ni sensa, ulimi ni sensa, jicho ni sensa. Kwa hiyo ukitishwa hivi, akili itakiwa ifanye kazi faster, ichukue ipeleke kwenye control. E bwana, umetishwa. Sasa control ndo inaangalia umetishwa na mtoto au ni ngumi ya mtu mzima. Kwa hiyo faster ndo yanatoka majukumu kwenda kwenye engine. E bwana, arudi nyuma tu hivi, toa mshipa wa shingo, ni mtoto tu, si umembeba? Yaani kwa faster tu. Au bwana, hiyo ni ngumi bloki, afu inama. Umeona? Kwa faster tu. Basi vile vile ufuta unatibu haya maamuzi ya akili salama, kwamba ukishamwona Ashura yule, ukimwona Fatuma yule, tayari nakwambia bwana, mzigo huo umeona, basi na wewe unakuwa mwenda azimu, ushangai shangai. Lakini unaona sensa hii, kama hujaona shekhe, unaona ukuta, si balaa ile? Mbona sielewi? Kila ukiangalia hivi mtu kashajiremba, ushughuliki, akili imelala, imekuwa wiki. Ile winding coil yako iliyosukwa ishaanza kuwa wiki, inaanza kudata, haifanyi kazi. Sasa mna ile simu ya screen ile, leo ukifanya mbona haifanyi tena, si imekufa? Hebu iributi, izime afu iwashe, akili yako hiyo. Au hamjui akili zikizimwa zinapata nguvu? Kwa wale ambao tulikuwa tukifanya mambo ya tahfidhi, kuhifadhisha watoto, au wewe mwenyewe kama umehifadhi Qur'ani, kuna wakati mzuri wa kuhifadhi Qur'ani ukitoka kulala. Ndio maana watu wengi husomesha kuanzia saa 9 au saa 10. Lakini ukishaanza kukaa kwenye TV ushaona mambo mengi hivi hivi, akili inachoka, pia kuhifadhi ni kugumu. Lakini ile asubuhi hata kama kuna vitu umevisahau unakuwa konki kweli kweli. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ufuta umo umo ukiona utaona hivi vitu vyeupe vyeupe ndio huo ufuta yenyewe. Hatari. Kitu chengine iliki. Hii iliki tunaiona kila siku iliki. Iliki bwana, wewe ufikiri kwa nini? Nani ataniambia kwa nini iliki? Ukiacha mashehe, nani ataniambia kwa nini iliki inatiwa kwenye chai? Tunajua ni kiungo, tunajua ina harufu. Kwa nini inatiwa kwenye chai? Wewe wajua kwa ajili ya kiungo tu, haina maana yake. Maana yake kubwa, iliki hupunguza hasira. Iliki ina control hasira. So hasira zinasababisha mwili hasira zinachukua nguvu nyingi sana. Kwa hiyo zina control hasira, alafu vile vile zinaitibu akili. So akili ndio inaosababisha moyo kughadhibika. Kwa hiyo iliki imewekwa. Nataja vichache vya mwisho mwisho, nishachoka tena. Chengine kuna karafuu. Ile karafuu ya Zanzibari. Karafuu miongoni mwa kazi zake ni kutunza kiwango cha joto mwilini. Ina madini ya zinki na madini kadha kadha. Inatunza kiwango cha joto. Na mtu kama joto lake liko chini, kama mtu alopata stroke, hawi mzuri katika tendo la ndoa. Mwanaume itakiwa joto mwilini, na kiungo kilichokuwa na afya nzuri kinakuwa cha moto, na hata kule kinapeleka ripoti vizuri. Kitu chengine kilichowekwa ndani yake siachi kukitaja, hichi muhimu, pilipili manga. Ile pilipili manga ndo hatari zaidi. Ile inawekwa kidogo, kwa sababu pilipili manga kazi yake ni kuongeza spidi ya damu. Yaani ukiitumia damu inaenda spidi, ni kali, unaweka kidogo sana. Sasa damu ikiwa inaenda spidi ndio mwanaume anakuwa sawa. Kwa hiyo hata wale watu wenye hasira na wenye damu zinazoenda kasi ndio wazuri katika matendo. Mwingine damu yake imelala. Achana na vyote. Cha mwisho pia tunaweka ndani yake karanga, kwa sababu karanga zina mafuta ya omega ambayo ni tiba ya moyo. Lakini pia inawekwa maboga, mbegu za maboga zile zinasagwa, unga wake unasaidia, unasimama kama uwatu. Hata mwanamke ambaye maziwa imekuwa ni shida kutoka kwake, basi zinasaidia. Lakini kitu cha mwisho kabisa, Maziwa ya ngamia. Sasa hivi 60% duniani ya watu wanakunywa maziwa ya ngamia. Watu walikuwa wanajua ni maziwa ya Waarabu tu na Wasomali. Hapana. Kienda Ilala hapo yapo maziwa ya ngamia. Ngamia ana miujiza mingi. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Ule mkojo wa ngamia ukiupata pale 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 tu ukiupata ni tiba ya saratani. Na maziwa ya ngamia yenyewe ili yawe tiba, yana madini K, yana madini ya zinki, yana madini ya iron, yana madini mengi. Miongoni mwa tiba ya maziwa ya ngamia, kwanza ili yawe mazuri uyanywe pale pale, usisubiri yalolala, ndio itakuwa tiba ya sawa sawa. Maziwa ya ngamia ni tiba ya maradhi yote ya foniketi, ni kinga ya maradhi yote ya njia ya kujamiana. Maziwa ya ngamia, mkeo ana urinary system, ana gonoria, ana kaswende, ukitumia maziwa ya ngamia ni kinga pia. Lakini maziwa ya ngamia wazee ni msaada mkubwa kwa yule mtu ambaye mwenye salasul bauli, kichocho mkojo, au watu waliofeli breki za mkojo. Akichelewa tu kuchukua udhu tayari kishaharibikiwa maziwa ya ngamia. Lakini maziwa ya ngamia yanaamsha hisia. Yule ambaye amekufa katika yale niliyoyataja katika maelezo marefu atumie dawa ya dhofu. Lakini kuna mti unaitwa mshushua mbuzi pamoja na mvuti pamoja na pakanga pamoja na miti kadha wa kadhaa. Hii inaamsha hisia sana, ni dawa inaitwa Alqawiyul Awwal. Dawa ya mwisho kwa leo, matatizo ya kuchelewa ya kutokuchelewa na kuwahi. Kuna dawa hii leo nitaiongezea kitu inaitwa hurufu mbaham. Hii ni mkia ule wa kondoo, mafuta yaliyochujwa, lakini pia na zile kwato za kondoo zimepikwa zikatoa mafuta, alafu kuna mfupa wa kati nao umesagwa unga wake. Hii dawa ya hatari. Mtu yoyote mwenye fangasi zisizosikia dawa, wababa wengi wanawashwa hatari, wengine mpaka katika pensis zao kumeanza kumeguka meguka. Hii hapa, mtu mwenye mapunye mwenye nini akipaka. Lakini kwa baba sasa, kwa ajili ya hamu ya tendo la ndoa itakiwa anapaka tu hii dawa. Akipaka inampa hisia ya hali ya juu, lakini si hivi, na maumbile yake yanakuwa pia, na kukua mwisho ni nchi 7 basi khalas. Kwa hiyo nikaona leo nitoe somo la kina baba, nafikiri watanishukuru sana kwa sababu watu wanalambishwa lambishwa mikaa na msikitini pia changisha sadaka, lakini ukisema tu kuna dawa ya kitu fulani pale nje watu watajaa kweli kweli. Ni kweli haya matatizo yapo, yapo sana, na watu ambao wanayatibia basi tuyatibie kwa ukweli ili watu wanufaike. The way of life is short, njia ya Mungu fupi. Kama hapa si tunajuana bwana. Ukiniomba hii dawa shekhe nipe, afu isikusaidie, japo ni kweli dawa haiwezi kumsaidia kila mtu, hata wewe mwenyewe utaning'onga, shehe mzima bwana, hamna kitu, maelezo yote. Kuna watu ni mahodari wanasema na hamna kitu. Kuna tofauti ya muuza dawa na daktari jamani, ni sawa eh? Mtu akija kufungasha hapa kwangu tu, ye muuza dawa atakusifia, hata jiwe atakwambia ni dhahabu, hii dawa hii dawa, lakini si daktari, achana naye. Mtu aliyokuwa daktari, yukasaru almar'u baina asgharaina allisan walqalb, ule ulimi akizungumza tu tawile unasema ashanjua tatizo langu. Hiyo daktari anaujua mwili wa ukitaja. Kuna vitu viwili, kuna tabibu na dokta eh? Daktari ni yule ambaye hawezi kukutibu sharti ya kuingize maabara, lakini tabibu ni a'la, yuko juu. Tabibu ukimwelezea tu basi ashajua shida yako ni kitu kadhaa kadhaa kadhaa. Shekhe nani, Sheikh Njukute yule pale, umeona, mnaona mzee wetu yule pale, yule mzee wetu shekhe, nakukumbusha kitu kama umesahau nikiseme. Huyo mi marafiki zangu wazee, shekhe huyu alinifuata nipo huko Kiwalani. Unajua ilikuwa miaka mingapi? Ilikuwa miaka sijui karibia zaidi ya 6-7. Alikuja anasumbuka, umeona, anasumbuka. Alinieleza sijui kama tumbo au kitu gani. Nilimuuliza maswali, nikamwambia kifua chako kinatoka jasho, kinabana bana, sijui ulisema sijui unaumwa nini bwana, umeona, unakumbuka? Basi baada ya kitendo hicho nilimuuliza maswali, kifua chako kinatoa jasho hakitoi? Kinatoka. Kinauma hakibani? Kinauma. Ukifanya kama nilimwambia hivi, ukijibendi hivi kina nishakumbuka.
Alikuja akaniambia ana kesi ya kifua kisichopona, si ndio hivyo shehe? Ehe, alikuwa na maumivu ya kifua, kifua kinamuma. Nikamwambia basi usiwe na wasiwasi. Shehe, kama kuna madonda, nikamwambia usiwe na problem. Unakohoa? Sikohoi. Maana kikohozi kile kikavu ile ni moyo mkubwa. Sikohoi, lakini kinauma. Shatumia dawa sana za kifua. Basi ndo nikamuuliza, lakini si kinatokwa na jasho? Akaambia kinatoka jasho. Nikamwambia wewe una tatizo la kifua. Nilimpa dawa hii hapa. Hii dawa inajulikana Oman sana jamanini eh. Yaani mimi nikienda Oman ni mgeni mheshimiwa kwa sababu ya umzizi huu. Inaitwa mradhu batnia. Nikamwambia shekhe, wewe huumwi kifua, unaumwa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo? Kaambia shika. Nenda rafiki yangu. Kimya mpaka leo. Swali ala nabii.
Allahumma salli ala.
The way of life is short bwana. Njia ya muongo si ndefu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hali ndio. Sheikh Haidari rafiki hatuendi mbali humu humu. Sheikh Haidari sisemi mimi. Sisemi mimi. Kuna dawa moja ya Osman Michael sijamuuliza inaitwaje ile dawa Sheikh? Hebu itaje. Umeisahau?
Nimesahau jina lake.
Mathna wa thulatha wa ruba. Dawa ya kina baba hiyo. Alipompa Sheikh Haidari alipigia simu, bwana ile dawa unaweza ukaniongeza? Nikamwambia ya nini Sheikh wewe bwana?
Tukaja tukaitangaza pia.
Kwa hiyo si watu wa mbali, hata sisi watu wa karibu tuaminini, mtu akiwa na shida tamsaidia. Na kama sisi ndio tunasaidiana kirafiki zaidi, si ndio hivyo jamanini eh? Nayo dawa shekhe yule toke aje hapana mafua, angekuwa nayo angekuwa nshampa kwa uwezo wa Allah mpaka sasa hivi yashakata. Tumefahamiana vizuri eh? Angekuwa yashakata. Kwa hiyo dawa tunazo. Sasa tuachane na yote, muda umeisha, bado dakika moja tuswali tupate chakula. Kwa hiyo mwenye matatizo ya kina baba, dawa zipo nyingi, ni hizi tu. Wa mwisho, ugonjwa wa kiharusi, kuvimba ulimi, haongei, kupooza mkono na mguu, ganzi upande mmoja, hasira sana, kushindwa kutembea. Tiba ya mtu huyo tunao dawa inaitwa Shulat. Hata kama amekaa miaka 10, mpe hii mizizi ya Shulat. Na kuna dawa inaitwa Shalali. Hii hapa Shalali, dawa nzuri sana yenye kafur kwa ajili ya kuchua ile misuli iliyokufa. Lakini pia kuna sakta tudimaghia, kuna dawa inaitwa sakta, habari yake kubwa, vitu vingi sana imechanganywa kuliko ile masaji ya kawaida kwa ndugu zetu waliopooza. Lakini kuna dawa inaitwa Mimfauj. Hii ni dawa ya steaming, kujitibu kwa mvuke, mimea konki ile iko ndani yake. Lakini pia kuna hulqum. Hulqum ni dawa hii hapa ya kunywa na kumtia nguvu, utamwona ile kutetemeka na kusimama kunaanza biidhnillah. Hii ni dozi ya mtu aliyopata maradhi baridi. La mwisho kabisa ambalo silielezi wala silifafanui, nataja tu dalili za vidonda vya tumbo. Cha mwanzo kutapika damu, pili kuharisha damu, tatu kuumwa kiungulia, nne kizunguzungu, tano kuumwa tumbo, sita kupata bawasiri, saba kuumwa mgongo, nane kukosa nguvu za kiume, tisa kula bila kushiba. Ukiwa na vidonda unakula tumbo linajaa tu. 10 kukosa usingizi pia. 11 kujaa tumbo na gesi nyingi, na gesi nyingi mpaka huwezi kulala chali. Tiba yake ndio ile dawa tulompa mzee wetu inaitwa Mradhu Batnia. Hii hapa. Hii dawa napita popote pale nayo hii. Naipenda sana hii dawa hii. Mimea simple lakini habari zake konki sana. Lakini pia dawa ya pili inaitwa Filmaida, nayo ni nzuri sana. Lakini dawa ya tatu inaitwa Majmua Albutuni. Mzee wetu nilimtibia na hii Majmua Albutuni. Hii formula ya Batnia bado nilikuwa sina. Nilimpa hii Majmua Albutuni. Sasa ilivyokuja Filmeda imedelete mpaka hii, maana imekuwa ni baba alomzaa mtoto mwenye nguvu kuliko baba mwenyewe. Lakini pia kuna dawa ya allergy inaitwa Amalia, sikubahatika kuibeba. Lakini kuna dawa nyingine inaitwa Maslakul Hayati, hii hapa. Hizi zote hizi ni nondo na kila moja ni dozi. Kwa hiyo ukichukua moja tu khalas, ukichukua zote sawa tu. Madonda ya tumbo kwako wewe yataondoka. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita hapo. Lakini leo Ijumaa ya leo tumemaliza kihivi, tukasema BUSATU siku nyingi halijaongelea afya, na si kwamba tunasema afya tu kuuza dawa, bali pia vile vile kutoa ilmu juu ya afya. Sikudhani kwamba wakati utaenda kiasi hichi, lakini inshallah natumai wiki ijayo Nitaelezea faida za hijama na kukinga maradhi ya kiharusi, maana siku hizi watu hupooza kila mara. Nafikiri watu watapata faida za kutosha, wallahu almusta'an. Lakini baada ya hapo Sheikh Abdurrahmani atatia maneno kidogo na yeye, lakini pia na Sheikh Haidar, alafu tuombe dua tusalini. Baada ya hapo tupate kutarazaka inshallah. Karibu Sheikh, hatukuachi hivi hivi kabisa. Hata ukinshika tu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wasahbihi wa man walahu wa ba'du. Katika akili hii ya kawaida mara nyingi inakubali kwamba ukishaoga alafu ukachukua miski ukajipuliza mafuta ya miski unatosha kutoka kwenda popote. Alafu akatokea mtu akamwambia, bwana, chukua na masharubu puliza kwenye kanzu, humuelewi au vipi?
Naam.
Masharubu yanajulikana, au tuseme salimia salimia. Baada ya kuwa umejitia uturi sawa sawa, unanukia, alafu mtu akamwambia bado kidogo, akakupa chupa ya salimia, ongeza humu kwenye koti lako, utakuwa humuelewi. Sasa maneno haya yanayozungumzwa na shekhe kwa kweli, kutokea fundi tena akayachomekea chomekea, mimi huwa napata taabu, lakini kwa kuwa ni utaratibu, ukiacha itakuwa umevunja utaratibu wake. Kwa hivyo mimi sisemi chochote katika hayo. Mwalimu mmoja nilimkuta anawaambia wanafunzi wake, anawaambia usiseme kila unalolijua, ila unatakiwa ujue unalolisema. Hutakiwi kusema kila unalolijua, bali unatakiwa ujue unalolisema, kwa sababu kusema kila unalolijua inawezekana hayo unayosema sasa hivi hayasemwi. Hapo unapoyasema hayo maneno sipo, wewe unasema kwa sababu unayajua. Neno lenyewe wakati mwingine linasema ruba kalimatun tuqalu da'ni, neno wakati mwingine usema niache, lakini kwa sababu wewe unasema unayoyajua, unaendelea na kusema, watu wanakung'ona. Kwa hivyo mimi binafsi huwa natosheka maneno yanayozungumza shekhe hapa kwa akili ya kawaida. Hata ile mvua kama tungalikuwa tunapewa sisi kuiendesha, hakuna hata mtu mmoja angalipeleka Nungwi. Wingu la mvua likasema weka hapa, hakuna. Maana sina tosha, maji ni haya, maji ya mvua ya nini? Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake anajesha mvua pale kuliko na Kilimanjaro. Kwa hivyo mimi natekeleza tu wajibu wa shekhe, baada yeye na mimi niseme maneno mawili, naye ndio haya. Mwingine naye akawa anawaambia wanafunzi wake, kama neno hulijui, kubali hulijui, na hata ukilazimishwa kwamba lijue, kama hulijui endelea kusema mimi sijui. Na pakilazimika sana, basi litafute kwa mtu ambaye una hakika kabisa, nikilisoma hapa nikilielewa kutoka kwa huyu halitanidhuru. Hili nalo walimuuliza kwa nini, akawaambia kuna mtu mmoja alipoteza kazi ya maana kabisa kwa kulijua neno kijuujuu akalifanyia kazi. Mfalme alikwenda pwani kwenda kupunga upepo na waziri wake mkuu na familia yake. Mara hivi anamuona mvuvi anakuja na kijitumbu chake kidogodogo, anafungua kitumbu kidogo na mitego mitego yake, anaingia. Upepo unapiga wimbi kali kabisa. Yule kwa tahadhari akamwambia, mvuvi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwa Kwani 4 na 4 haikidhi 4? Yule mvuvi akasema haikidhi. Bana Allah Allah, lakini akamwambia, bana mimi ni mvuvi tena mchokozi na mchokoa pweza huko kwenye miamba. Haya bwana, kwa heri, kwa heri. Yule mfalme kufika mbele akamuuliza waziri wake mkuu, bwana, umeelewa maneno yaliyozungumza na mvuvi? Akamwambia sijui. Ala, kuna maana mimi nakaa na wewe kila siku, mimi mvuvi kwa nini nakaa naye kila siku? Hapana, nimesema maneno kanielewa, alafu wewe huelewi. Kumbe hunifai. Akamwambia bila kunifasiria haya maneno wewe utakuwa hunifai. Akalazimika yule bwana arudi kule kwa mvuvi. Bwana, mimi kule yale maneno mlizungumza na mzee, kwani maneno gani? Bwana utani, wewe hujui yule mtu wa kutani bwana, tulikuwa tunataniana. Sema utani angenishupalia hivi, haiwezekani. Akambembeleza mpaka akamwambia, bwana, mimi nitakutajia yale maneno, lakini kwa masharti. Kama utanivunjia kidogo kidogo ile sehemu ya ikulu ile kidogo kidogo tukipande, na mimi nichomeke kijumba changu pale niishi, basi nitakufasiria maneno haya. Akamwambia haya. Akaandika chwa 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 chwa, akamwambia hii hati hii wewe kule mwisho mwisho kule, maana usionekane huko. Wakafikiana. Akamwambia yule bwana alikuwa ananiuliza hivi, 4 na 4 haikidhi 4, mwaka una miezi 12. 12 uligawanya mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo 4 na 4 na 4. 4 na 4 haikidhi 4. Katika kila kipindi kimoja kule pwani kuna upepo wa aina yake. Kuna upepo baridi, unaweza hata kutandika mkeka pale ukakaa. Kuna kipindi kingine na huwa unakaa miezi 4. Kuna kipindi kiasi tu wanaita wenye matilai, upepo matilai ile. Kiwimbi kidogo, shwari kidogo, unakaa miezi 4. Kuna kiwimbi hiki nani, kipindi hiki cha miezi 4 kaskazi. Je, ile miezi ile vile vipindi viwili vya miezi 4 na 4 hukuweza kuvua ukabakisha akiba ili ukala kwa kipindi hiki cha miezi migumu 4? Ndio kaniuliza 4 na 4, kwani 4 na 4 haikidhi 4? Nikamwambia haikidhi bana, ninachukua chenyewe ni kidogo dogo tu, hakiwezi kunivusha kwa mwaka mzima. Kama ni hivyo bwana basi. Yule bwana akapewa huko alikopewa, akaenda kuchimbia kijumba chake. Huyu anakwenda kwa mfalme anamwambia bwana, yale maneno nimeyaelewa. Na yale alipokuuliza kwamba lakini Allah Allah, alafu kamwambiaje? Akamwambia nimwambia mimi ni mvuvi bwana, chokoa pweza kutoka kwenye miamba. Maana yake anambia usimwambie huyu haya maneno. Na mimi nikamwambia mimi mnajua siri bwana. Yule bwana waziri mkuu akaenda kwa mfalme akamweleza, yale maneno bwana, nimefanya utafiti mimi nimeelewa. Akamsimulia. Kama ni hivyo sawa sawa. Kule mvuvi tafuta bakuti yake na milingoti ile akachomeka chomeka naye kahamia. Sultani kutembea tembea anakuta mvuvi yuko kule. Bwana vipi, mbona uko hapa sasa? Mimi pia na mwanafunzi wangu. Gani? Si yale maneno yale yalimshinda, siku ndio nimemtajia mimi. Akamwambia ala, mpuuzi nini? Hafai kabisa hata kwa waziri mkuu wenyewe. Akamtoa. Sasa ndio maana akamwambia kwamba kama neno hulijui, kubali hulijui. Usiende ukalitafuta mahala sipo au sivyo litakuathiri zaidi. Litakuathiri, usiende kulitafuta kwa namna sio, baadaye ikidhihiri kweli itakuathiri. Yule angekubali tu mimi sijui. Sasa kama hata kama angepewa adhabu, angepewa adhabu kwamba kashindwa kufasiri yale maneno. Lakini sasa kapewa adhabu kwa nini? Katoa sehemu za ikulu kwa kununua maneno feki. Amepeleka habari feki ndio.
Amepeleka habari feki, maneno ndio hayo hayo, lakini hakuyapata katika njia sahihi. Namalizia kusema hivi, Busati, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Othmani halka hii Mwenyezi Mungu aisimamie, aitunze, aitunze. Siku moja natoka nikwenda nje hapo, tunatoka tumeagana sisi hapa, viumbe wenye akili, wenye elimu, maana akili viumbe wote wana viumbe wenye elimu. Tumekula tukaisha, tukamshukuru Mwenyezi Mungu, tukatoka. Nafika nje nikawakuta viumbe wengine wenye akili hawana elimu, na wao wanamalizia ile riziki tulokula sisi hapa. Nilikuwa na Sheikh Kombo, kwa bahati leo hayupo. Tulisimama kwanza, tulisimama mpaka paka wanataniana pale kwa kushiba. Inasema hiyo ni kweli kabisa, kutaniana paka, maana kala kashiba, sasa mara kamfanyia hivi mwenzie, mara kampanda hivi mwenzie, yani ndio utani na wao. Basi kwa mshukuru Mungu nasema hii tukasema hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie huyu bwana jambo hili lidumu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, salama.
Kauli hiyo Sheikh Khidari ananikumbusha wa matadiri nafsu madha taksibu.
Hakika.
Sheikh Haidar, karibu.
Naam.
Karibu tuhitimishe.
Tuendelee.
Tuendelee inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanasemaga wataalamu wa mambo wa mikutano hii kwamba hakuna wakati mgumu kama wewe wa kwanza kusema na hakuna wakati mgumu kama wewe kumalizia kusema, kwa sababu wakati wa kwanza kusema wewe ndio unaweka njia ya wengine wote watakaozungumza, na wewe kama wa mwisho kusema unaongea na watu ambao washachoka. Kwa kazi yake inakuwa changamoto kidogo. Ndugu zangu, kabla sijasema chochote kile ambacho pengine nimejaliwa kusema, nilikuwa ninaombi hapa kwa maelezo ya kutoka kwa Sayyidina Ali karamallahu wajha, anasema kwamba elimu iliyoandikwa ni kama vile mbuzi umemfunga mahali, kwa popote utakapokwenda ukirudi unamkuta pale pale mbuzi wako. Kwa hiyo ni vizuri sana elimu ikawa inaandikwa. Kwa wote ambao tutakao tunakuja hapa, wale ambao wana uwezo wa kuandika, ni vizuri kuwa mnakuja na karatasi na peni mnaandika yanayozungumzwa basi, kwa sababu mengine ya kidaktari kabisa, sio ya kidawa zaidi. Lakini pia ombi langu lingine, sisi wengine uwezo wa kuandika hatuna. Sio kama haiwezekani kwa mtu mlemavu wa macho kuandika, haiwezekani, anaweza, lakini sisi wengine bado hatujafikia uwezo na ujuzi wa kuandika. Kwa hiyo kusoma kwetu ni kwa kusikiliza sana. Sasa wakati unasikiliza alafu itokee ndege kama hivyo inapita, basi inakuondoa kwenye ile consistency, inakuondoa. Sasa afadhali hizo ndege hatuwezi kuzizuia wala kuwashauri msio mnapita nyakati hizi, kwa sababu kuwapata kwake inakuwa kazi. Lakini nyinyi mliokuwemo humu nakumuduni na nakuwezeni na mtambue mimi ni bosi wenu kuliko watu wote wenyewe. Sasa nakuamuruni hivi, mkiingia humu naomba mpunguze simu zenu, kwa sababu wakati mimi nasikiliza, ambao ndio kusoma kwangu huko, kusoma kwenye ni kwa kuhifadhi chochote unachonijua nacho, mimi ni kwa sababu ya kuhifadhi. Sasa hapa anaposema bwana huyu huwa na hifadhi, au yeyote asemaye huwa na hifadhi. Sasa mara tena alisimu pamba la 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 kidogo inakuwa changamoto. Nakushaurini, kuna mtu mwingine alikuwa anamuelekeza na mtu nafikiri hapo ni Buguruni Rozana. Ni Buguruni Rozana. Ni jambo zuri kwa sababu tupate sote faida, lakini ungeenda mbali kidogo kwa sababu inatuchanganya baadhi yetu. Na kuombeni sana kwa hilo, lakini najua ni gumu kulichukua, lakini hii imenipa changamoto kubwa sana leo. Simu nyingi zilikuwa zinalia.
Ndio maana mimi zangu mimi huwa nazima kabisa. Sasa nyinyi kwa sababu mnaona, punguza sauti, alafu ile miss call utaiona bwana utapiga. Au sio eh? Nisaidieni hivyo. Mmenisaidia mimi tu. Yaani ni msaada wako mkubwa sana huo kwangu. Lakini kingine ndugu zangu, kila kazi ina changamoto. Na miongoni mwa changamoto zake ni hizi, lakini changamoto hii iliyompata mwalimu huyu, kama ungekuwa wewe ndio mwalimu, sijui ungetusaidiaje? Kwa sababu mwalimu kazi yake ni kubwa, na mwalimu kiukweli anafanya kazi ile ile kazi inafanywa na manabii, kwa sababu ni kwenda kuwafundisha watu. Ndio jambo la kwanza. Hata katika Qur'ani sura Ijumaa anasema hivyo, ameletwa mtume katika jinsi yao ili awafundishe elimu na watakase, sio?
Naam.
Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu hiyo. Analetwa mtu ajui kitu chochote, ni mbuu kipeo cha tatu, haelewi. Lakini huyu huyu amfundishe mpaka aelewe kusoma, kuandika. Na changamoto nyingine, mwanafunzi kwa kawaida akiandika anaanza kumtukana mwalimu kwenye maandishi. Sasa mwalimu akikutana na tusi chooni kimeandikwa, basi anajua naam, sasa nimefaulu. Lakini wakati huo wanakutana na changamoto nyingine kadhaa. Wallahi alazim. Nakumbuka wadogo zangu walikuwa wanaandika mpaka kwenye mahindi shambani walipoanza kujua kusoma. Hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo changamoto zingine kadhaa zinawapata mbali na kutukanwa hivyo, lakini wakati mwingine mwalimu hulazimika kuwa kama mtoto na yeye, japo kwamba akashaolewa nyumbani au kaoa, lakini analazimika kuwa kama mtoto hili na yeye angalau afanikishe jambo lake. Lakini wakati mwingine huwaomba ushauri wanafunzi ili mradi tu kwamba mambo yaende sawa. Sasa moja kati ya shule ambazo zipo hapa Dar es Salaam na tukio la kweli, baada ya kuonekana darasa linachafuka kila mara, kila dakika 10 limechafuka, fagieni. Huyu kaja na askirimu katupa makaratasi mle, huyu kaingia na karatasi za ubuyu na mbegu za ubuyu na mambo mengine kadhaa. Sasa mwalimu akasema, jamani, tunasumbuka sana kufagia, hebu tushauriane tufanye nini? Kila mmoja katoa rai yake. Mwanafunzi huyu alimpasua kichwa mwalimu sasa, ambaye na wewe nataka uangalie utafanyaje, alimwambia mwalimu hivi, sasa mwalimu, wewe umesema unataka ushauri, vipi darasa letu itabaki kuwa safi? Mimi ushauri wangu tusije kabisa shule. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hichi ni kipima joto hichi. Alhamdulillah, tunakoma hapa na busati letu, lakini Sheikh Abdurrahman Mgeni, lakini pia na Habibi pale, lakini pia na Sheikh Ali Chande, lakini pia na wale watu wote wanaoshughulika na hafalat, maulid na shughuli mbalimbali. Inshallah, kwa sababu ya kusoma mambo haya ni yetu, na hata wanaofiwa japo hatuombi wafiwe, lakini wenye harusi pia na jambo lolote la mkusanyiko inshallah. Nasi kituo cha Sunna Saidaliyatur Rahman tumeweka huduma kwa jamii zote zinazohitajika kuhusiana na matukio, mikeka, idadi unayoitaka, itachukua shughuli unayoitaka, hata kama utaka kufunga Dar es Salaam nzima atakupatia, na chuma cha mkuranga pia vile vile ana maulidi yake. Lakini pia watu watahitaji kula, watahitaji vyombo, watahitaji masinia, basi pia vile vile yanapatikana. Lakini pia watu watahitaji vyombo, watahitaji spika, watahitaji taa, watahitaji nini, vyote pia watahitaji amplifier, vitapatikana. Lakini pia turubai, lakini pia nini na nini, kile ambacho kinahusiana na shughuli inshallah. Na kila tukicha tutazidi kuboresha. Hii itakuwa inasaidia. Hatukatazi wala hatugawi watu, wala hatugawi watu. Kuna watu wa aina fulani hivi, nilialikwa katika hafla moja. Sasa wale watu sikupenda kukutana nao mimi katika hafla ile, yani nikikaa nao naona kama ile status ya kidini inashuka baada ya kupanda. Basi alionialika ni kipenzi changu, hafla yake kubwa, akanipa nikazungumza mbele ya mashehe wa Dar es Salaam, lakini akanambia, shekhe, nieleze kuhusiana na shughuli.
Wakikutana na watu wa sampuli hiyo hawaji tena katika shughuli zao. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wenyewe, miongoni mwao Othman Michael, uwezo wa kuvinunua vile vifaa alafu niwakodishie wenzangu wasivipate kwa shida, uwezo huo nao. Na maulidi Dar es Salaam ni nyingi sana, lakini pia vipando vya kupeleka tunavyo vile vile. Kwa hiyo hata kama ni mikoani, wawasiliane na sisi inshallah, tutapelekea vifaa. Haitokuwa bure, lakini itakuwa nafuu kwa sababu ni jambo letu, ni jambo letu sisi wenyewe, ni watu wa hafalati maulidi. Kwa hiyo hatutotaka tuchume sana.